Tongues of intercession ni mfumo wa kunena ambapo Roho Mtakatifu anakutumia. Amen. Anaomba kupitia wewe. Sawa? Sasa Biblia inasema, mmeelewa iko kichwa cha habari eh? Ni aina ya kunena ambapo Roho anakutumia. Yaani manake Roho ananena kupitia wewe. Sina lugha nzuri ya Kiswahili ya tongues of intercession. Lakini nadhani umenielewa eh? Biblia inasema Mungu ni roho. Amen. Na ukienda Mwanzo anakuambia sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Amen. Mfano wake yeye ni roho. Amen. Kwa hiyo kama wewe ni mwanae, sawa, manake lazima uweze kufunction, lazima uweze kuishi, kufanya unayoyafanya katika roho, kwa sababu wewe ni roho. Sawa? Ili uweze kudhihirisha uungu wako wa uwana, lazima ujifunze kufanya mambo katika roho. Kwa sababu katika kufanya hivyo unamwakisi aliyekuumba, unamwakisi Baba na unamwakisi Yesu ambaye pia na yeye ni roho. Na Biblia inasema kwenye upande wa Yohana 4 kwenye 25, baada ya Yesu kuulizwa na yule mwanamke kwamba wewe, tunasikia kwamba atakuja Masihi atakayetufundisha na kutueleza kuhusu mambo ya ufalme. Yesu akasema ndimi unayeongea naye. Manake alishakuja akafundisha kwamba sisi ni akina nani. Na labda niwaambie, Yesu hakuja duniani kufundisha wokovu. Hapana. Alikuja kufundisha ufalme. Lakini sasa hivi Wakristo tumeenda kwenye mfumo wa wokovu tu ambao ni stage ya chini kabisa. Lakini Biblia inatuambia, hata kusoma anakuambia nendeni ulimwenguni kote kitangaza, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Alikuwa anaongelea sana sana kuhusu ufalme. Wokovu ni primary, ni ya kawaida sana, maana ukishamkiri tayari umeshapata wokovu. Lakini ukishapata wokovu maana yake unaingizwa katika ufalme. Kwa nini hatuoni mambo mengi yanaendelea ukishaokoka? Kwa sababu unafahamu kwa uchache ulikoingia. Maana yake katika ufalme wa nuru unafahamu uchache. Kwa unakuta wengi hamwezi kufunction katika nguvu, hamwezi kuishi katika nguvu kwa sababu haujui wewe ni nani. Lakini wewe ni mwana wa Mungu na wewe ni mrithi pamoja naye. Amen. We are prince and princess.
Ni mamalikia na ufalme.
Ni watoto wa mfalme. Amen. Wa kike kwa wa kiume. Sisi ni watu wakuu. Ulivyoumbwa haukuumbwa ili uteseke huku duniani. Haukuumbwa ili uishi kiasara. Lakini kwa nini unaona vitu vimekaa hivyo? Kwa sababu haujui asili yako. Na asili yako utaijua kwa kadri unavyojiconnect na ulikotoka. Tatizo ni kwamba tunajua ufalme wa giza mno kuliko ufalme wa nuru. Kwa hiyo unachokijua kwa undani ndicho utakachokiishi. Kwa kadri unavyojua ufalme wa giza, ndio kadri ufalme wa giza unavyozidi kuwa na wewe. Kwa sababu kwa kadri unavyozidi kujua, unatengeneza mazingira ya kuvutia ukae na wewe kwa mara nyingi. What you know feeds on you. What you know feeds on you.
Unachokijua ndicho kinachokuingia.
You attract what you know. You attract what you harbor.
Unavutia kile unachokijua.
Unavutia kile ambacho unakipa access kwako. Labda nikwambie, ulimwengu, Mungu hakuumba ulimwengu wa giza. Si kama tunaelewana? Tuna ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa, si ndio? Maana kuna ufalme wa nuru na kuna ufalme wa, lakini Mungu hakuumba ufalme wa giza. Sawa? Mungu aliumba ufalme on earth, duniani, mwanadamu aumiliki. Manake I shine the light that he gave him on creation. Alitengeneza falme ya dunia ambayo mwanadamu ndiye alikuwa anapaswa kuimiliki kabla haijawa hivi ilivyo. Sawa? Baada ya Ibilisi kumdanganya Eva na kuja kwa Adam, wakanyang'anywa ile haki. Kwa hiyo ikahama ikaenda kwenye upande wa pili. Sawa? Kwa hiyo ufalme huu mwingine ni kutokana na sisi kutoka kwenye nafasi. Sawa? Ibilisi akapata sasa right, akapata haki, kwa sababu God is the owner Both worlds,
Wa ulimwengu zote,
the dark and the light.
ulimwengu wa giza na wa nuru.
Because after all, he did not create darkness. He didn't create, yani hakuumba uovu. Sawa? Lakini baada ya kuuza akasema anyway, it's fine. Kwa hiyo sasa hivi ambacho kipo is the devil is the possessor, not the owner. Ibilisi sio mmiliki, but amepewa tu kushikilia kwa muda. I don't know kama kuna right word ya Kiswahili. I'm having a problem. Like, ni kama wewe una ardhi yako, si ndio? Wangapi wamejenga okay, wangapi wana viwanja? Okay. Kile ni kiwanja chako, si ndio? Si unasema kabisa ni kiwanja chako? Nani anaye kimiliki? Ni wewe hapo. Kama wewe ndio unayekimiliki, kwa nini kuna lease? Kwa nini una hati ambayo na yenyewe hati ipo ndani ya muda? 30, 66 mpaka 90. Kwa nini? Kama wewe ndio mmiliki. Mmiliki ni serikali, sio wewe. Ndio maana ina uwezo wa kutaka kufanya mabadiliko sehemu fulani, wananyang'anya hati yako, wanakupa sehemu nyingine. Manake wamekupa dhamana kwa miaka 30, dhamana kwa miaka 66, dhamana kwa miaka 90. Lakini sio kwako. Asi kama naeleweka. Kwa hiyo Ibilisi amepewa dhamana ya kumiliki tulichopewa kwa muda. Ndio maana baadaye, baada ya muda kufika, lease yake ikiisha, contract ikiisha, panakuwa na hukumu ya kurevoke mkataba. Maana yake patakuwa na hukumu ya kubadilisha kilichofanyika. Sijui kama naongea na mtu. Haujaonaga kuna sehemu ambazo watu wanapewa kwa miaka 30 wafanye maendeleo, alafu baada hapo waondoke? Hamjaonaga hiyo mikataba? Wanawekwa sehemu fulani miaka 60, si 30 ikiisha wanaondoka. Na Ibilisi amepewa kwa muda huo baada ya kudanganya, lakini mwisho wa mkataba ni siku ya hukumu. Maana ananyang'anywa, anambia okay, umetesa muda mrefu, inatosha, haya mrudisha. Sawa waheshimiwa? Sawa waheshimiwa? Katika ulimwengu wa roho, Ibilisi ameweka mfumo wa kukutesa, via iniquity. Iniquity kwa Kiswahili uovu, right?
Uchafu.
Sasa uovu sio issue. Ukienda Kiebrania, uovu ina maneno kama matatu, symbols tatu, sawa? Ambayo ya kwanza is an eye, jicho.
Jicho.
Mbili, it's a hook, maana kama ndoano, okay? And then the third is a multiplication, kama many eyes, sawa? Kwa hiyo in the translation, kwenye kutafsiri ni kwamba dhambi, uovu I mean, ni kitu ambacho unakiona, ambacho macho yako yameweka hapo, ambayo kwa kadri unavyoweka ina multiply, inaongezeka. Kwa ukishakaa kwenye hayo mazingira ya macho yako kuweka hapo, mfano kuna watu ambao yani wao unakuta pombe, wanakunywa pombe kama wana akili nzuri. Yani kuna wengine zamani kabla hawajaokoka, yani lazima akinywa pombe anakwambia hizi bia mimi yani hazikai, yani za kawaida, yani hazina kitu. Anaamua kubeba valu au konyagi, anakwambia.
Ambaye inakunywa mpaka yule simekaa hivi. Anasema anakunywa mpaka ashushe mikono. Yaani anakunywa mpaka yule ashushe. Sema uovu. Sasa katika kuumbwa kwako, ulivyoumbwa ni kwa mfumo ambao lazima ujiconnect na Mungu. Sawa? Nitapita kwa haraka haraka tu, sitataka kukaa hapo sana. Kuna ufalme wa dunia ambao wewe ndio umepewa, ambao uliuza, sawa? And kuna ufalme wa Mungu, sawa? And then kuna ufalme wa mbinguni, and then kuna mbingu. Sasa ukiwa duniani, ufalme wa Mungu, it's you, ni wewe. Lazima unapompokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako, ana establish, anajenga ufalme wake kwako. Sawa? Tuko sawa mpaka hapo? Ambao sasa wewe ufalme ambao ni wewe sasa wa Mungu, kwa sababu wewe ni sura na mfano wa Mungu. So you are a walking kingdom. Ni ufalme unaotembea. Sawa? Jinsi alivyo ndivyo tulivyo. Tuko sawa? Sasa wewe ulivyo, ili sasa uweze kumanifest, uweze kufanya maajabu yake hapa duniani, wewe lazima uambatane na ufalme wa mbingu. Sawa eh? Maana yake kazi ambayo unaofanya huko duniani unatiisha ufalme wa dunia kwenye ufalme wa mbingu ambao ndio wewe. Ukimaliza una connect sasa na ufalme wa mbinguni. Pakishakuwa na connection, hata kama hamna physical touch, hata kama hamna mguso wa kugusa, sawa, unatengeneza muunganiko. Kwa wale ambao wamesoma sayansi, mfano wangapi wamecheza gai, wangapi wameshika uzi kwenye kikombe na kikombe, alafu anaongea huko, alafu unasikia? Umeshafanya hiyo utotoni jamani, si ndio? Lakini mtu yuko mbali, lakini ile thread, ule uzi unafanya, unatembeza zile frequency. Si kama kuna mtu anaongea naye, na zingine unaenda mbali zaidi, unaweka chuma kule, chuma kule, ukigonga chuma ya huku, hii ya huku inaitika. Wale ambao sasa mkaenda sasa kwenye laboratory kusoma zaidi, kuna frequency ambayo, kuna mawimbi ambayo yanacheza hapa. Sasa wewe kuleta mabadiliko duniani, manake ukishatiisha ufalme wa, kama nilivyowaelekeza last time, ule wa kwako ndani kwanza ambao ni wa Mungu, ukatiisha huu wa dunia, free, kuna ile ambayo iko hapa ya Mungu, the heavens, ambayo iko constant, iko mara zote, iko hapo hapo, ikaambatana nayo, ndipo unapoleta manifestation ya Mungu duniani. Ndipo unapoleta sasa maajabu ya Mungu wapi? Duniani. But kwanza ni wewe kukaa kwenye nafasi ili uweze kufanya hivi. Ni rahisi sana. Ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza, demarcation ni, yani, ni kama hewa ni kama hewa na wewe. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwako kuhama. Ukiwa unaomba, usitamani Mungu akupeleke katika ulimwengu wa roho. Kama nilivyoelekeza, ulimwengu wa roho ni combination, ni mjumuiko wa vyote. Maana utakuta mtu anasema Mungu nifungue macho na nataka nione mambo ya rohoni. Mwisho wa siku unachokiona ni nini? Mapepo tu. Hii, ha, hey, mapepo nini? Sema hivi, nifungue nione ufalme wako.
sio ufalme wa roho. Narudia, kwa kadri unapozidi kuomba, usitamani kuingia au kuona ufalme au ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho una mambo mengi. Tamani kuona ufalme wa mbingu ambayo utapita kwenye ulimwengu wa roho na kuingizwa kwenye ufalme wa mbingu. Ulimwengu wa roho ni transition, ni barabara ya kukupeleka kwenye either side, kukupeleka kwenye njia hizo zote mbili, ya nuru au ya giza. Ulimwengu wa roho is a medium, ni sehemu ambayo inayokupeleka kwa huyo unayemtamani. Manake usipochagua ufalme wa mbingu wa Mungu, automatic by default, yani ukitaka usitake, utapelekwa kwenye ufalme wa giza. Kwa sababu usipochagua, Mungu anaangalia machaguzi, hakuchagulii. Shetani yeye anasubiri usipochagua. Ukimchagua yeye fresh, na usipomchagua Mungu, na yeye ni wa kwako. Lakini Mungu anaangalia wewe unamtaka au haumtaki. Sijui kama naeleweka. Sijui kama naongea na mtu. Ulivyoumbwa, uliumbwa kutamalaki ulimwengu. Una ufalme. Sio dunia, yani sio hapa, sijui hapa, no. Hii dunia unayoiona, sawa, ipo kati ya galaxies 450 billion galaxies. Ipo kati ya Milky Way galaxies, I don't know kwa Kiswahili my friend. Mihimili ya dunia. Sawa? Dunia ipo kati ya mihimili ya dunia 450 billion. Hapa tu sisi wenyewe hapa tuko na nyota zaidi ya 400 bilioni ambazo zote Mungu alitisha kwako. Yani alikwambia wewe ndio mmiliki, kwa sababu wewe ni co-creator with Christ, ni muumbaji pamoja na Kristo. Lakini tumejishusha sana, tumeonekana kama vile ni vitu vya, yani kama vile hatuna, yani sisi ni wa kawaida. No. Huo ni uongo wa Ibilisi ambao ametushusha tujione kama sisi tu ni wanadamu. Ni sawa, lakini katika ule uumbaji ambao Mungu alituumba kwayo, iko ni kitu kidogo sana. Anza kutafakari na kufikiri wewe ni nani kutokana na neno linavyosema, sio watu wanavyosema. Yesu alikuwa ana uwezo wa kuwa mahali pamoja kwa wakati, yani kuwa sehemu nyingi kwa wakati mmoja, ambao ni uwezo ambao hata wewe Mungu amekupa, lakini inakutokea hivyo tu kwenye ndoto peke yake, kwamba uko Tanzania lakini unaota uko Marekani. Ile ni ishara kwamba it is possible.
Inawezekana.
Ni ishara kwa ni hivi, waheshimiwa. Wangapi wameshaota hata kwenye ndoto wanapaa? Unafikiri sasa ile kitu ni nini? Lakini ukija sasa ukiamka tu fanya hivi. Kama na kokote. Shuka pale kwenye kitanda fanya, utaanguka hapo chini. Lakini kiasili, kwani Yesu alivyoenda mbinguni, kwani ilikuwaje? Alisema labda Baba, naomba sasa ndo nakuja, naomba nipae sasa. Aka jamani, amani iwe pamoja nanyi. Napoondoka huyo mpaka ameenda. Waheshimiwa, Huwezi kuishi haya mambo kama hautataka kujua hivyo. Utakuwa sawa sawa na ufahamu ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo kwa nini unaona vitu haviendi sana? Kwa sababu unatumia asilimia kubwa akili yako kufafanua mambo ya Mungu na sio moyo. Kwa sababu nguvu ya akili katika roho na hata katika energy, nguvu yake, ukiweka kitu kwenye akili na kikafanya kazi, ina uwezo wa kutoka nje, yani ile vibration, ile nguvu ina uwezo wa kwenda nchi 6 mpaka nchi 7 around you. Sawa, eh? Ikikuzunguka ile nguvu nchi 7, nchi 6 mpaka nchi 7. Lakini kwenye moyo ikishashika, energy yake inaenda futi 7 mpaka futi 8, no, 8 mpaka 9. Okay, ngoja tu nishuke. Okay. Iko hivi. Kwenye mwili wako chochote, Biblia ikasema nimeweka neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Sawa? Biblia inasema ajiwazavyo mtu ndivyo. Bado Biblia inasema kwenye moyo ndo kuna nguvu ya kupeleka wewe unavyotakiwa kwenda. Na kuja tu kwenye maisha tu ya kawaida kabisa, sema maisha ya kawaida. Moyo wako unauona ulivyo, si ndio? Okay. Nini cha muhimu kwenye mwili wako? Kwenye mwili wako nini cha muhimu sana? Moja tuonyeshe tu mkono. Nini cha muhimu kwenye mwili wako? Moyo. Aha. Kwa nini ni ya muhimu? Ukizima moyo kila kitu kimezima. Ndio wote ndio mpo hivyo hivyo. Mwingine tofauti? Kwa nini moyo ni muhimu? Nini? Ni engine ya mwili. Aha. Mwingine? Naam. Okay. Very correct. Mwingine? Okay. That, anyway, sawa. Okay. All right. Iko hivi. Kwenye mwili wako wote mlivyosema mpo sahihi, sawa eh? Kitu gani kikiondolewa kwenye mwili wako unakufa taratibu? Kitu gani kikiwa kinaisha unaanza kufa? Yaani mtu anasema hey, huyu anaelekea kufa. Kitu gani? Damu. Damu, si ndio? Damu ni ya muhimu sana, si ndio jamani? Yaani sasa hivi ukichanwa hapa, yaani kwa kadri sisi, yaani muda unavyoenda tu unazidi ku sawa. Okay. Damu.
Ni ya muhimu sana, si ndio? Kwa sababu kwenye damu ndo kuna uhai. Si sawa? Si sawa waheshimiwa? Na nini inasukuma damu? Moyo. Okay. Damu inasukumwa na moyo kwenda kwenye mwili mzima, si ndio waheshimiwa? Kwenye mwili mzima kabisa damu inasukumwa na moyo. Okay. Ni kiungo gani ambacho kinakula damu nyingi kwenye mwili? Damu iliyokuwa na oxygen. Damu ikiwa na oxygen nzuri. Ni upande gani ambao unahitaji sana hiyo damu? Ehe. Kwenye upande wa ini. Aha, okay. Mwingine? Naam. Mapafu. Okay. Ubongo. Mwingine? Bandama. Sawa. Sasa wewe unacheka, wewe mbona hujajibu? Wewe unacheka afu hata yaani mwingine anasema kifaa gani kinaleta moyo huo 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 moyo. Na wewe mheshimiwa. Umegoma, okay. Naam. Nini? Moyo. Simetoka. Mwingine. Ubongo. Mwingine? Hapo sasa ndio unaweza mtoto mtumishi kunipeleka shule. Acha mambo hayo. Acha mambo hayo bwana. Wewe fundisha tu. Anyway. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ambayo inahitaji damu yenye oxygen ni ubongo. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji sana sana. Na huko nisiende sasa hivi leo. Huko ngoja nisiende sana. Sasa kwa sababu ubongo unahitaji sana damu yenye oxygen iliyopampiwa na moyo. Kwa hiyo tumekubaliana mpaka hapo, si ndio? Ndio maana damu ikikupungua nini kinauma? Na ubongo uko wapi? Sio kwenye miguu. Okay. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho unakiweka kwenye moyo na ukakifanyia maamuzi kwenye moyo, kwa sababu moyo ndio unaopeleka damu kwenye viungo vyote. Moyo ndio unao determine, ndio unaoamua ufikiri nini. Na maana Biblia inasema God will grant you the desires of your heart, not the desires of your mind.
Mungu atakupa hitaji la moyo wako, sio la fikra zako.
Kwa hiyo unachokitafakuri kwenye moyo ndio itaakisiwa. Ndio maana Biblia inasema hivi, moyo ukiugua, moyo ukiugua, Bwana Yesu tutie nguvu. Basi ngoja niende hivi basi. Tarajio likichelewa.
Yaani mpaka uwekewe hivi yani. Mtumishi, tarajio la moyo likichelewa, kumbe matarajio yako yote, maono yako yote hayachakatiwi hapa. Yanachakatiwa hapa. Kwa sababu hapa ndipo imekuwa connected na roho ya Mungu. Ndio maana ukisikia inaingia kuchakatiwa hapa, manake ndio sehemu ambayo ni faculty ya kutengeneza maisha yako. Moyo ukishindwa kutengeneza, akili haitaweza kukupa matokeo. Kwa hiyo hata kama una ubadaye mzuri, lakini ule ubadaye hauja utafakuri. Ndio maana Biblia pia inasema tafakari neno la Mungu mchana na bado, ili ujue kwamba kutafakari huku ni wapi. Biblia tena ina kwamba nimeweka neno lako moyoni mwangu nisi. Maana sehemu ya tafakuri na sehemu ya kufanya maamuzi iko wapi? Ndiyo maana ukitaka kufanya maamuzi ambayo ni magumu, akili haiumi kwanza, moyo. Mfano, umekutana na mtihani, alafu kama vile maswali hauyakumbuki, majibu huyakumbuki, nini kinakupa ishara kwamba leo kazi ipo? Pu, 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 pu. Lakini ni mambo ya kichwa, lakini mbona moyo unaenda huku? Kwa sababu hata ulichokisoma kinakaa hapa. Database yako yote ya taarifa haikai kwenye ubongo, inakaa kwenye moyo. Leo hii mtu akifanyiwa upasuaji akawekewa moyo mwingine wa mtu mwingine, kama yule mtu aliyekuwa na moyo wa kwanza, sawa, alikuwa ni muogeleaji mzuri, yaani alikuwa ni muogeleaji mzuri sana, lakini moyo wake ukapata shida, akabadilishwa na mtu ambaye alikuwa amekufa sasa, lakini moyo wakauwai, sawa eh? Ambaye alikuwa ni muoga wa kuogelea, yani muoga wa maji. Akibadilishiwa, huyo ambaye alikuwa ni mtaalamu wa kuogelea, kwa sababu data zipo kwenye moyo, anaanza upya, hawezi kuogelea. Sio mambo tu ya kiroho, ipo proven, imehakikiwa na wanasayansi. Sio naongea na mtu, naongea na mtu kabisa. Kwa hiyo sehemu yako ya moyo ni ya muhimu sana, kwa sababu ndipo taarifa zako muhimu zinakaa, kwa sababu wewe ni mtu wa kiungu na Mungu analeta taarifa za maisha yako katika moyo. Kwenye kichwa zinatokana na taarifa ambazo umeishi nazo, taarifa za mazingira yako ndo zinakaa kwenye kichwa. Taarifa ambazo zinatoka katika ulimwengu wa roho kuja hazipiti kwenye kichwa, zinaingia kwenye moyo, alafu ndo zinapandishwa kwenye kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ubongo una sehemu mbili tu, kushoto na kulia. Na utafanya kazi sawa sawa na mkono wako unaotumia. Lakini moyo umegawanyika sehemu nne sawa sawa na pande za dunia. Anyway.
Bwana Yesu asifiwe. Kichwa yako kwenye ubongo ina upande wa kushoto na upande, na utafanya kazi sawa sawa na mkono unaotumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye moyo ziko chemba nne, ambapo kwenye kila ni mzunguko unaotumika kukuleta katika ukuu wako wa kiungu katika ulimwengu wa roho. Kuna upande wa maandalizi, kuna upande wa ushirika. Ile sije kama somo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wewe piga mahesabu, umetoka kuamka, umeota ndoto mbaya, si ndio? Nini kinaenda mbio? Ni kichwa chako au ni? Lakini si umeota na akili ndio imeweka kumbukumbu. Hata ukitaka kuibiwa, kuna sehemu inabidi uende ambapo haijakaa poa. Nini kinakupa msukumo wa kwanza? Kwa sababu ndio sehemu ambayo Mungu anasema na wewe kwanza, sio akili. Kwa hiyo akishasema na roho yako, ikishakuja, ikisha transport kwenye nafsi, ina pump kwenye ulimwengu sasa wa mazingira yako ambao ndio moyo. Taarifa imetoka kwenye ulimwengu wa roho kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Taarifa ya mwili ambayo itakayoakisi ya kwanza ni moyo, alafu ndo akili ita lakini ya kwanza ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kutulia kumlingana Mungu hutumia akili. Manake unaingia kwenye chumba cha ndani, manake kwenye moyo ndio unapotengeneza frequency za kukutana na uungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi anayoifanya, akishajua umeanza kujielewa wewe ni nani, ni rahisi kukutumia kukupeleka katika uungu ambao wewe umeumba kwayo. Hawezi kukutumia katika viwango vya juu wakati bado hujajitambua wewe ni nani.